Mix kutoka kwa producer Daizo bana, tumekutana kabisa na hapa ni sehemu nyingine tena. Bana, mimi ni mtu ambaye nakuletea kila kitu kila siku, vitu vikali vikali ambavyo vinapatikana katika chaneli yangu hii hapa. Ushindwe wewe tu, kila kitu mimi nakusogezea na kufahamisha vizuri kabisa, okay? Bana, kwanza naomba niseme noto ambao umenifikia kwa mara kwanza katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni basi na kwamba usubscribe uwe mwanafamilia, lakini bado kusubscribe gusa alama kengele kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi kwenye chaneli yangu. Okay? Sasa bana, katika siku ya leo nimekuletea the best meter ambayo itakusaidia kupima mziki wako wakati una mix, ambayo itakusaidia kubalance kati ya beat na vocals zisikike vizuri, okay? Lakini pia ambayo itakusaidia kuandaa project yako kabla ya kuandaa project yako wakati unaelekea kufanya mastering, okay? Lakini pia itakusaidia kujua ujazo wa mziki ambao unatakiwa katika kufanya mastering na kuexport nyimbo yako ambayo imekamilika MP3. Okay, twende tukaone ni plug gani ambayo itakusaidia kufanya vitu kama hivi hapo. Tutakuja tuichukue hii hapa mita ina MV mita, wengi hawana, lakini pia we kama huna, kwa nini ukose mita hii hapa? Na kwa nini una mix mziki bila kutumia mita? Unakuwa kama fundi nyumba anayejenga nyumba bila kuwa na kamba na pima maji. Matokeo yake ni nini? Nyumba itaanguka hivi, itakuwa inainama tu, yani itakuwa inalala tu hivi, unaona? Kwa hiyo ni vizuri jamani, wewe producer kama producer, nataka nikuwekee mkazo hapa, usipende sana mazoea ya kuona mix bila kuwa na mita. Ni kitu ambacho hakiwezi kukupa matokeo mazuri katika utendaji kazi wako. Producer, nikupe siri kabisa kuwa producer professional. Kila mtu atakaposikiliza kazi yako anapata kitu kizuri kabisa. Unajua ni kwa nini? Ni kwa vile watu wanatumia mita. Nikuibia siri ambayo ulikuwa huijui. Jifunze kutumia mita. Vitu vingine achana navyo, jifunze kutumia mita. Unajua mita ni nini? Kama nilivyokuambia, siri iko wazi. Unajua, tuchukulie mfano, kama we kama ni fundi nyumba unajenga nyumba, je, au we ni unajenga madaraja, okay? Sasa vipi, utaweza vipi kumix? Utaweza vipi kutengeneza daraja au kujenga msingi wa nyumba pasipokuwa na kamba, lakini pia pasipokuwa na pima maji? Utawezaje kujijua engo kama zimenyoka? Bana, mbona kitu kinajiweka wazi kabisa? Na kwa nini unafeli kuwa na mita? Sasa twende kazi ni kuwaonyeshe. Hii mita itakusaidia kujua mziki wako. Kwanza mita inakusaidia maandalizi ya project nzima kabla ya kuanza kumix. Unatakiwa nini? Ubalance beat yako, ubalance vocal zako. Je, utajuaje kama upo sahihi katika balance wakati unajua wanadamu hatujakamilika katika kusikiliza, okay? Lakini mita imetengenezwa vizuri, kile kipimo ambacho utakipendelea we mwenyewe kukiwe kinafikia kwenye mita na vile ambavyo utaseti vitu vyako vyote, mbona utakuwa upo vizuri sana, okay? Kwa nini walitengenezewa nani pima maji wajenzi wa nyumba, lakini pia wakatengenezewa kamba? Kwa nini? Hali ya kuwa na wao ni wanadamu tu kama sisi. Kwa nini sasa wao wana mapungufu gani kwa vile wamekuwa wafundi eti watengenezwe mita na pima maji? Kwa nini watengenezewe hivyo vitu hali ya kuwa na wao ni binadamu kama sisi? Na kwa nini sisi tusitumie pima maji hali ya kuwa fundi nyumba wanatumia pima maji, sisi tusitumie mita? Kwa nini sasa? Unajua ni swala la kujiuliza wewe mwenyewe kabisa producer. Jiulize, kila siku tumekuwa tukizoeana tulikuwa tumezoeana kufundishana jinsi ya kumix nini nini na nini. Ila katika hili hapa ndo nataka nikuwekee mkazo, kwa sababu siwezi nikakufundisha kutumia compressor hali ya kuwa hujui kutumia mita. Siwezi kukufundisha kufanya mastering hali ya kuwa hujui kutumia mita. Okay? Nitakufundishaje? Utajuaje kama nami nipo sahihi? Okay? Twende kazi. Mita hii hapa inakusaidia kuijua project yako ina sound vipi, okay? Lakini pia mita inakupa uhakika mzuri wa kufanya kitu kizuri. Lakini pia mita inakusaidia, inawasaidia kwa watu ambao wanafanya mastering lakini hawana monitor speaker. Lakini kwa kutumia mita, ukielekezwa na namna matumizi ya mita, lazima utengeneze mastering iliyotulia, iliyojaa kama wanavyo mix ma producer, ma professional ambao kila siku nyimbo zinatamba mtandaoni na zinatoa wasanii mpaka wanahiti. Ni mita tu. Okay? Mimi bana, kwa vile nimeanza somo la mita, ngoja tuseleleke nalo afu tutaona pale ambapo tutakapoishia. Lakini kabla sijaanza kufundisha somo la mita, nataka tuanze awali kabisa. Nataka niandae project ambayo nitaanza nayo kabisa mwanzo mwisho. Hiyo project nitaanza nayo mwanzo mwisho, lakini katika kupitia episode ambazo zitapatikana pale, nadhani kabisa Ukianza kuzifuatilia, I see, sidhani kama utakuwa umefeli. Utajua kutumia mita vizuri sana. Na kuanzia hapo hutasumbuka. Unajua katika hata kuweka compressor lazima uwe na mita. Huwezi kuweka compressor uka compress muziki wako pasipokuwa na mita, okay? Natamani kukufundisha lakini hiki kipindi sikulizia kukufundisha namna ya kutumia mita. La, nataka niwekee mkazo. Kabla sijaanza kufundisha, lazima wakati mimi naanza kufundisha kuwa nayo mita hii hapa kwanza. Okay? Unajua mita utaipateje? Ni simple sana kuipata. Hii hapa mita haina changamoto. Niandalie 3500 tu ya bando niweze kukutumia. Okay, hii hapa mita uitumie. Jamani, siwezi kukupotosha ndugu yangu. Na kufundisha vitu ambavyo kabisa vipo lili, yani vitu ambavyo vinahitajika. Je, kwa nini mita inaonekana kwenye Cubase? Unajua ni vitu vya kujiuliza, kwa nini mita inaonekana kwenye program ya kutengenezea mix, ya kurekodia vocal? Kwa nini mita ionekane? Kama sio mita kama sio kitu cha muhimu, kwa nini kionekane huku? Jiulize leo hilo. Kaa ukifikiria. Fikiria kabisa ndugu yangu, unajifunza uproducer. Vitu hivi hapa ni muhimu uvitambue. Nikiplay muziki wangu hapa,
Mix sound.
unaona miti inavyocheza, inahangaika kucheza. Okay? Mimi mpaka pale sina la ziada. Ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Tukutane katika WhatsApp ambao tunataka kujiunga katika grupu letu la maproducer kwa ajili ya kupata elimu tena kwa njia ya WhatsApp. Okay, hata kama huna MB za kuingia YouTube, lakini WhatsApp pale unapata ushauri, maproducer wapo wengi sana. Okay bana, nikupe onyo, kitu ambacho hakitakiwi sana katika grupu la maproducer wakati utakapo join au wakati utakapo add kwenye hilo grupu, usiweke linki za YouTube zozote zile, usiweke please please please. Unaruhusiwa kuweka linki ni walimu ambao wanafundisha kama vile ambavyo mimi nafundisha hapa. Okay? Kama utatekeleza vitu hivi hapo, naukaribisha sana. Welcome, welcome the guys. Akizungu kidogo hatujasoma, ndio hivyo tunabahatisha bahatisha tu kiaina. Nawapenda sana ndugu zanguni. Na mimi wapo wengine wananipenda japo kwa wengine hawanipendi, shali tu, okay? Wanaonipenda ndo wanaopata vitu vikali hapa, wanaoniamini ndo wananipenda. Okay, mimi bana nawapenda same time. Okay, nawapenda, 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 nawapenda. Sina wivu katika kukupa vitu ambavyo mimi navifahamu. Sina kinyongo katika kukuletea vitu ambavyo mimi navifahamu vitakutoa hatua ulionayo vikupandishe hatua nyingine. Okay? Sikuombi kila kitu, sikuombi nini unilipe wala nini na nini, sikuombi. Mimi sina la ziada ndugu yangu, tukutane katika sehemu nyingine. Ukija kuona tu kwamba mafundisho ya mita episode ya kwanza, kufa nayo hiyo project, kufa nayo hiyo tutorial, kufa nayo ni kitu kizuri ambacho kitatokea pale. Nimekuwa nikifundisha huku nikotoka lasha lasha tu mtu haelewi, lakini nimekuja kuona, ngoja sasa tukae sawa.